Tena mjomba.
Na za asubuhi. Za asubuhi.
Mjomba.
Naam.
Vipi?
Salama, kumekucha salama kwa jamani.
Mjomba, sambusa yo kwenye mdomo.
Sambusa iko wapi?
Nikuwapi si hapo hiyo?
Hamna hata sio sambusa hii.
Ah.
Nilivyoamka asubuhi nimeona hakuna dalili ya mtu. Nikajua leo humu ndani hatuwezi tukafunga, sasa nani ataandaa futari? Nikasema nipate kidogo. Alafu usiku mimi nimesahau kuamka kula daku.
Sasa mjomba, hebu muogope Mwenyezi Mungu.
Namuogopa.
Yaani hebu muogope Mwenyezi Mungu.
Namuogopa sana.
Kwa sababu wewe mjomba unaelewa kwamba huu ni mwezi mtukufu. Na mwezi mtukufu inabidi tuuheshimu, inabidi tufunge Ramadhani.
Ndio. Ndio. Kila mtu.
Sasa kama tunashindwa kufunga mjomba, unashindwa kuvumilia vitu vidogo.
Sio kushindwa kuvumilia. Hadi mimi nilipoamka sijaona dalili ya mtu hapo. Nikasema itakuwa ameondoka leo, hatuwezi kufunga, tutafuturu nini?
Sasa mbona sisi tulikuwepo hapo?
Mume wangu. Lakini mbona mjomba wako na mambo kama haya? Siku mbili tu kashakuja mambo kama hayo.
Yaani mjomba, mjomba, unaona jinsi gani unavyonizalilisha mbele ya mke wangu?
Jamani, kwa siku moja tu.
Mimi nilitegemea wewe mkubwa ndo utakuwa mfano kwetu.
Kama ni hivyo mnaniona mimi mtu ajabu, nipeni nauli nirudi nilikotoka.
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, niepushie hii dhama.
Usiseme hizo kufuru hizo, usiseme hizo kufuru hizo.
Sio kufuru mjomba, huu ni mwezi mtukufu, unachofanya ni nini hapa?
Kosa dogo kama hilo unanikabidhi kwa mwanao, eh?
Basi mjomba, mimi ningeomba au ningependa kitu kimoja, ili jambo lisijirudie. Yaani wewe ni mkubwa, inabidi uwe mfano kwetu sisi wadogo.
Mimi nimekuelewa.
Tena mume wangu jana kulikuwa na daku.
Daku imebakia kidogo.
Hebu liangalie kwanza.
Imebakia kidogo ipo, mimi nimeiona kidogo ipo.
Mume wangu hamna hata kitu, angalia mume wangu.
Inna lillahi. Mjomba, mjomba.
Hamna humo.
Ishaisha jamani.
Ni vitu gani unatufanyia? Mbona ni vituko?
Jamani, semeshaisha.
Jamani mjomba, hii imekuwaje?
Masuala madogo kama haya mnanisherehekea kwa Mwenyezi Mungu.
Mjomba unanizalilisha bwana.
Yaani sasa mtanisomea kunuti.
Huu ni mwezi mtukufu, inabidi tuuheshimu.
Mimi nauheshimu sana na
Yaani kama tunafanya ushenzi wetu ni huko, lakini sio mwezi huu, huu ni mwezi mtukufu.
hili limepita jamani.
Basi sijirudie mjomba wangu, mke wangu, naomba tumsamehe mjomba kwa
Ibilisi. Lakini
Haya.
sababu labda ni ugeni. Kwa sababu hata hizi sambusa zenyewe sijui kazipatia wapi. Na hizo, yani ina maana kaja jana tu, leo kashaanza kujua mitaa, kashajua panapouzwa sambusa na tayari majungu kama haya anafungua na kula.
na mimi nawaombeni.
Mjomba, hii sijirudie.
Unapofika tu muda wa mje mnigongee, mimi binadamu jamani, nazidiwa.
Lakini mjomba, jana tulikugongea ukasema umechoka sana.
Saa yangu mbovu nirekebisha vibaya kumbe.
Basi tunaomba sijirudie mjomba.
Mimi nikajua saa 9 kumbe saa 10.
Mke wangu, weka mambo sawa hapo mjomba, naamini hatarudia tena ya mambo.
Haya.
Jamani, aibu. Umenisamehe lakini binadamu, eh?
Twende bwana mjomba. Haya mambo mengine, wewe mtu mzima, mjomba, wewe mtu mzima.
Lakini yaishie hapa jamani. Jamani, mtu mzima sawa ndio jamani, sio hivyo mtu mzima.
Vipi mjomba? Twende bwana.
Jamani.
Yaani mjomba anachokifanya kakosea. Mwezi mtukufu wote ukala mjomba wote ule wa jana. Kaa mjomba mjomba gani? Yaani siku mbili tu kaja lakini kazi tunaiona.
Kuna nini hapo?
Kuna maziwa na maandazi hapa.
Rahma naye vipi visambusa sambusa hakuna leo?
Hakuna, vishaisha wewe Ramadhani.
Nimechelewa eh?
Na wewe naye mlao.
Afanya hivyo basi fasta fasta.
Haya. Si kama kawaida yako.
Umependeza leo? Umefunga nini?
Nimefunga.
Mwenyewe leo ningekula daku. Mbona ningefunga?
Uongo tu.
Uongo nini sasa?
Wewe unafungaga?
Na sisi tukifunga wote nyinyi mtauzia kina nani?
Tangia lini?
Bana mshukuru. Maana wake kama unachelewa hivi.
Nachelewa nini sasa?
Njoo nao nilipotoka kwa nini haja kunawa? Niambia bila kunawa.
Haya. Haya, sukari tena jihudumie mwenyewe.
Mimi nikazaa tunipulizia pulizia kidogo.
Haya, basi mimi nipo pale naosha vyombo.
Poa, haina noma.
Haya.
Poa.
Nisaidie mwanangu.
Hey, dada Ramadhani karibu. Asante. Wewe Ramadhani wewe. Unafanya nini hapo na mwezi mtukufu?
Kwani shida nini?
Yaani wewe umeniambia umetoka nyumbani dada, mimi leo nafunga. Ndio umefunga hapo unakuja kunywa chai saa hizi.
Sijala daku dada.
Hujala daku ndio kisingizio eh.
Sasa Mtafute njia kula daku na haruhusiwi.
Si ndio? Mbona unajiendekeza wewe mtoto wewe?
Daku sijala. Dada.
Kwa hiyo kama hujala daku ndio uruhusiwi kufunga?
Ndio haruhusiwi sana.
Nani kakwambia iruhusiwi?
Kweli dada, mimi sijala daku.
Unajiendekeza eh?
Kweli sijala daku.
Si ndio unajiendekeza? Sasa mimi na wewe tutajuana vizuri nyumbani, tusiane aibu hapa barabarani.
Ila kweli sijala daku dada, sijala.
Ndio nishakwambia.
Sasa tumeenda kaela hapo ndo nini sasa hivi? Mtu anapita zake.
Sasa umeandika nini na wewe?
Ah, unazingua, utajifukuzia wateja hivyo. Mtu anapita zake hana habari yote kuangalia kwako kutoka msalimie kitu gani?
Kwa hiyo umefunga hujafunga, mbona uelewi?
Hilo wewe kuhusu, lakini mwezi wa Ramadhani kama unajua kabisa mtu kama anapita shule lazima umsalimie.
Haya basi.
Au unakaa umalizie hivi.
Mimi nimefunga mwenzio.
Ah. Unazingua bwana, umefunga umefunga.
Haya.
Mnajitahidi.
Ah, wewe naye Ramadhani una hila wewe. Jina kwenye kwanza nzuri. Sasa tunatufanya usina kitu gani?
Hivi nikwambie kitu lako. Wewe unazingua.
Ehe.
Haya sawa, mgawa kwa nini mwezi wa Ramadhani kwani ufungue? Ah, sisi tunafunga wote.
Ah, kuna wengine wanaumwa vidonda vya tumbo.
Utamuuzia nani? Utamuuzia nani?
Hata kama
Umesema wasofunga wa nini?
labda anaumwa vidonda vya tumbo.
Wewe unajua mimi siumi vidonda vya tumbo, unajuaje?
Dada kusikaja kukuacha.
Ah, yule nasi kama ndio wale wale ndio kina nyinyi bwana.
Haya.
Hiyo umezingua sana. Na ndio malizia rubakia maana yenyewe mna ila nyinyi.
Haya, karibu tena.
Ah, poa.
Mke wangu, nafikiri mambo yote ndani yako sawa huko.
Naambia babangu. Aya, ipo sawa kabisa.
Ndiyo, lakini vile vile labda niseme kitu kimoja tu. Nashukuru kwa kunivumilia mimi, lakini vile vile nashukuru kwa kumvumilia mjomba wangu na mdogo wangu yule.
Ah, kuhusu hilo sijali.
Ndiyo, kwa sababu unaona vikwazo ni vingi, vituko ni vingi, lakini ndio hivyo binadamu sisi tumeumbiwa makosa, tumeumbiwa kukosea.
Ni kweli. Ah, hiyo kawaida tu mume wangu, changamoto tu.
Japokuwa muda mwingine nakwaza, muda mwingine nakwaza, lakini tunasameheana ili mradi maisha yafanyeje? Yaende.
Ni kweli kabisa.
Na hususa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani inabidi tuwe wepesi katika kusamehe, tuwe wepesi katika kusahau. Hata Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema.
Ni kweli kabisa mume wangu.
Sasa hapa kilichopo hapa sasa hivi mimi nitatoka, nitaelekea kwenye shughuli zangu nyingine. Nikitoka hapa nitaunganisha masjidi. Kwa hiyo usishangae nikichelewa.
Ah, kuhusu hilo sijali mume wangu, maana mwenyewe uko na mpango tena niende nikatafute miogo huko.
Ah, mambo ya futari. Hakuna kilichomisi huko, si ndio hivyo? Kama hela ndogo utasema niongezee kwa sababu unajua mimi ninavyopenda kula vizuri.
Hamna, hela ipo sawa tu.
Usije tukakwazana bure. Mimi napenda sana kula vizuri mke wangu, mwenyewe unaelewa.
Kama mjomba wako.
Ah, mjomba tena yule balaa, yule mwenyewe unaona balaa lake zito. Mjomba na balaa zito.
Hamna, ushazoea.
Basi sawa, tuondoke, tutaachana nje hapo.
Ah, ah.
Sasa mke wangu ndo kama vile tulivyoongea. Kama vile mke wangu. Yule si mjomba yule.
Ndio yeye. Kachangamka.
Mjomba. Mjomba. Vipi? Vipi? Hebu twende. Vipi mjomba? Mbona mswaki sasa hivi?
Vipi nini?
Ah, mjomba, mambo gani unanifanyia?
Huku kuvuka mipaka sasa huku.
Mipaka kivipi?
Kama ni hivyo kule kijijini turudi ukanifuatia mpaka ninavyolala na mke wangu. Yaani kila sehemu unanifuata nyuma nyuma, miswaki hiki kila hiki naishije hapa?
Nakufuata wapi mjomba? Kwani hapa upo wapi?
Kilichokuleta hapa nini mimi?
Sisi tunatoka tunaenda kufanya shughuli zetu.
Nini kilichokutoa kule kuja hapa?
Eti mke wangu, kuna kosa labda mimi nimelifanya?
Hamna hata kosa mjomba,
Sasa miswaki saa hizi saa
Yaani
mswaki sasa hivi.
ngapi?
njia mpaka hapa napopiga mimi mswaki.
Sasa na haya maji mjomba, ina maana ulikuwa unakunywa haya, si ndio hivyo?
Jamani. Sasa mswaki anapiga na oili chafu.
Wangu tena kupa anafanyia hivi maji kabisa anapita kooni.
Mke wangu. Mke wangu, hebu ongea wewe, maana nikiongea mimi
Wewe umehakiki?
Ndio nimekuona.
nitaonekana kama namna gani vipi.
Njoo kague koromeo langu.
Ah.
Nyinyi mnavuka mipaka.
Sasa mjomba, sasa mjomba.
Mnavuka mipaka. Mnavuka mipaka. Nimwambia mnipe nauli, hamtaki. Nimwambia nirudi kwa mguu, hamtaki. Basi nitoeni roho yangu. Wao nyinyi mnataka kunila nyama zangu, lakini mnataka nini?
Lakini mjomba, sisi kwani tumekukosea nini?
Lakini unajua wewe kwetu wewe huko hivyo umebadilika hapa, kakubadilisha. Anakupa nini huyu?
Sio kwamba kanibadilisha mjomba.
Anakupa nini ambacho wanaume wenzao hawapewi mpaka wewe unabadilika kwa hivyo?
Hapana, ukiongea hivyo unakosea.
Yaani mimi mwezi huu tu nimegairi kufunga. Yaani kuanzia hapa kwangu mimi sio tena Ramadhani.
Tusichopewa sisi ni kipi?
Ramadhani itabaki kwenu nyinyi. Fungeni nyinyi, fungeni nyinyi, fungeni nyinyi.
Hapana, ukifanya hivyo unakosea. Haya ni maji. Hii saizi ni jioni na saizi ni jioni.
Ndiyo maji.
Haya ni maji. Unapiga mswaki saizi kwa maana gani na wewe umefunga?
Mimi nilikuwa najiweka tu hapa vizuri.
Na nimeona mengine umekunywa.
Umeniona nimekunywa?
Kanywa ndio.
Njoo kague koromeo basi.
Ukisema hivyo unakosea mjomba.
Njoo nichane utumbo wangu uangalie. Mbona sina amani nyumba kwa nini?
Yaani mjomba, sikiliza nikwambie, mimi hata ninapoenda huko kwa mashehe wenzangu huko, huwaga nawaambia kabisa kwamba nyumbani nina mjomba na ni mtu wa dini, anafunga mwezi mtukufu huu, ananifundisha mambo mengi. Lakini kitu gani unachotufundisha sisi?
Wewe ndo unaniharibu mimi. Mimi nakuahidi tukirudi kijijini tutaitisha kikao cha ukoo, maana hili sio limbwata anakupa huyu. Utuambie anakupa nini huyu hasa ambacho wanaume wenzako hawapewi, unabadilika wewe.
Mjomba unanikosea sana, mjomba unanikosea sana. Hata na uhakika kwa sababu watu wanasemaga mjomba ni mama.
Nitakukosea zaidi hapo.
Mimi wewe nilikuwa nakuchukulia kama mama yangu, lakini mambo unayoyafanya haya sio.
Sasa kama unatambua mimi ni mama yako na njia kupita huko, njia kupita huko, lakini nimekaa mjomba wenu na inama napiga mswaki mnapita nyuma huko, mna maana gani?